Kutoa mtu mahali sio rahisi, sio rahisi,
Bringing somebody from sin.
sio rahisi.
It's not easy.
Inagharimu neema ya Mungu.
It costs the grace of God.
Kuja kidogo. Haina hapo karibu. Bwana asifiwe. Amen. Haina hapo hapo. Sio rahisi.
It's not easy.
Ukiona watu wameng'ara hivi.
When you see people smart,
Nani alijua Odago kabla hajaokoka?
who knew Odago before he got saved?
Sawa. Sawa. Oh, huyu ni wa Sofia. Ulimjua? Haya, sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni msichana ya marehemu Isabela.
I'm a daughter to the late Isabella.
Mamangu alikuwa anauza pombe.
My mother used to brew liquor.
Odago ndio alikuwa customer mkubwa kabisa.
Odago was our daily customer there.
Na alikuwa anakunywa pombe mpaka anabeba slippers anatembea kwa miguu.
He used to drink until he carries his sandals in their hands and go to the.
Na alikuwa na fujo. Akianza vita hata mkataze kiasi gani.
When he starts fighting, you cannot push him.
Hauwezi.
Anaanza vita asubuhi mpaka jioni. Umeshaona hiyo vita?
You can fight from morning to evening.
Kila mtu akikutana wanapigana.
They fight daily.
Sio kwamba sasa tunagombana.
You don't quarrel fast.
Ukimkosea tu mwambie Odago acha, anakaa kama mwenye ametulia dakika 5, unaona kama ameruka meza.
When you don't, after 5 minutes, they start fighting.
Anaanza tena vita. Lakini nashukuru Mungu.
But I thank God.
Mwenye alimuuzia ndio mwenye alimuhubiria alibadilika.
The one that sold liquor for him is the one that preached to him.
Amen. Pigie Yesu makofi. Huyu ndiye alibeba. Huyu ndiye alibeba mdahalo.
The sister carried the blood.
Sitasahau.
I'll never forget.
Na alibeba kama tumeona watu.
We have seen people.
Hebu sema kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo nina sababu yote ya kumtukuza Mungu na hata kupa Mungu sifa.
I have all the reasons this morning to glorify God and even give praises unto God.
Wakati niliokoka
When I got saved,
ilikuwa on Tuesday
Tuesday that at the powerhouse,
Angalia ingine itakupata.
so nikakumbuka kuna mhubiri alikuwa anahubiri, alafu papa akachukua.
the preacher was preaching and Papa took over.
Alikuwa anasema wewe umeokoka, lakini mandugu zako na madada zako watu kwenu ni walevi.
He was saying, you are saved, but your brothers and sisters, your people are drunkards.
Na hiyo wakati ndugu yangu alikuwa mlevi na alikuwa na fujo vile tu dada amesema.
That time my brother was a real drunkard and he was full of fighting.
Alikuwa akianza vita, town mzima wote watakimbia.
When he starts fighting, the town, the whole of it will run away.
Na nilipoanza kuomba, kuna siku kwetu tulienda matanga, na matanga ilikuwa ikikuwa kwetu, au vijana wenye ni walevi ndio wanachinja ng'ombe.
When I started praying, there is a day in our home, we went for a burial. When a burial comes, the drunkards are the ones to slaughter cows.
Na kuna babu yetu alikuwa anakaa na kiketi ya mguu tatu.
There is a grandfather that used to sit on a three-legged chair.
Kwa hiyo mguu tatu lazima wachinje, na anasema kila pati yenye mtu anampea
On that three-legged chair, they must slaughter and they must give parts to for them that are slaughtering.
wao wenye wanachinja. Hiyo siku nilisema kama mbaya mbaya,
That day I said, if things are bad, let them be.
nimeomba zaidi ya miaka 3 4,
I prayed beyond 4 years.
ndugu yangu bado akombolewi.
My brother was not yet.
Hiyo siku nikasema leo hatachinja.
Now I say today he will not slaughter.
Wakaanza kuniambia wewe ni msichana,
They started saying you are a daughter.
hautafanya chochote.
You will not do anything here.
Na nikasema leo hatachinja.
I said for today he will not slaughter.
Na nikawaambia mnaogopanga yeye ako na fujo.
I told them
Enda pole pole. Bwana hao ndio walikuwa wanachinjana.
Hao ndio walikuwa wanachinja.
they were the ones who used to slaughter.
Yaani matanga ikiwa
Hao ndio wanachinja.
They are the ones to slaughter.
Hata kama amelewa na angukia atachinja.
If they are just drunk, you still slaughter.
Hiyo siku alilewa, wakapigana usiku yote, ako na alama kila mahali.
That day was they fought the whole They had wounds everywhere.
Ameenda kwa ng'ombe anaanguka, anapiga baksama pande ile.
They had gone there. It was
Wameshafunga na wanataka hao ndio wachinje.
wenye kula nyama wako.
ones that eat meat there.
Angalia wenye wanachinja nyama.
Look at them that slaughter their cow.
Nikasema leo haitafanyika.
I said today it will not happen.
Na nikasimama.
I stood firm.
Kuna babangu mwingine akaniambia leo utajua wewe ni msichana kwa hii boma.
There was another brother around me. He told me, you know that you are only a daughter.
Na nikamwambia hata mimi leo utajua leo ni leo.
And I told him, you know that today, today is today.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikataa na nikachukua ndugu yangu na nikatoka naye hapo na nikaenda naye kwa babangu mwingine.
I refused. I took my brother. I went with him. I went with him to my other father.
Walinifuata mpaka huko, wakaniambia hapo sio kwenu.
They followed me there. They told me that is not your home.
Nikamwambia ni kweli, kwa sababu hata penye mnataka wachinje ng'ombe huko, nyinyi ndio mnajua penye inafanyika.
I told them it is true. Because wherever you want them to slaughter, you are the one who knows what is happening.
Na hiyo kwetu, hiyo wakati baba zangu wanaishi Nairobi, wanakuja tu wakikufa wanafyeka boma wanazikwa.
My father used to live in Nairobi. When they died, they slaughtered and buried.
Na kwa hiyo siku nilisema kila kitu leo ni mwisho.
I said today is the end of everything.
Hata hao wanajenga haitakuwa jinsi ilivyo.
They are also building. It will not be the same.
Nikamwambia mimi si ule wa kitambo.
I told them, I'm not the Irene that you used to know.
Kuna kitu ndani yangu ambaye ni kipya.
Something has happened in me that is new.
Kwa hiyo harakati nikatoka, nikarudi Paos.
So I left the place. I went back to Powerhouse.
Tuliporudi Paos, nikaendelea kuomba.
When we went back to Powerhouse, I continued praying.
Nikaambia Mungu leo ni mwisho.
I told God, today is the end.
Hapo ndiye akaanza kunifuata polepole.
So he started following me slowly.
Siku nyingine akalewa kabisa.
Another day he was very drunk.
Wakapigana huko town.
They fought there in the other side.
Polisi walipokuja kumshika akawapiga.
When the police came to arrest,
Alipopigana na mapolisi hao walimpeleka ndani wakampiga kabisa.
they fought the policeman and he was beaten.
Nilipopenda kumwona nikapata amepigwa ajielewi.
He was beaten to a state of not understanding himself.
Nikaenda Paos.
I went to Powerhouse now.
Nikaambia Mungu, jana nimeona kwa ndugu yangu imetosha.
I told God, what I've seen in my brother is enough.
Next time akipigana na polisi tena, wampige risasi 5 kwa kichwa, 5 kwa kifua, 5 kwa tumbo, miguu avunjevunje, akufe nizike, nipumzike.
Next time when he fights the policeman, let them shoot him 5 times in the head, 5 in the chest, 5 in the abdomen. He dies, I bury.
Hiyo wiki tu nikakutana na mama mwingine Green Garden.
The same way, I met with another lady, then Green Gardens.
Huyo mama akaniambia unalia usiku na mchana kwa sababu ya kizazi ya mama yako na kwa sababu ya kwenu.
The lady told me that you're crying every night because of the children of your mother and because of your own home.
Kitu huyo mama aliniambia ya maana kwa maisha yangu.
The lady told me
Aliniambia mahali huko mahali pazuri.
that where you are, you are in a good place.
Nikamuuliza wapi?
I asked her where.
Akaniambia hiyo madhabahu penye unaenda uko mahali pazuri.
She said, the altar that you ever go to, you are in a good place.
Mungu atabadilisha hata huyo ndugu yako ambaye umemtamania kifo.
God will change even your brother that you desire to die.
Na kwenu hao watu wenye wamepotelea hawajajenga watajenga.
Them that are lost, they are going to.
Nilikuja na hiyo nguvu.
I came with that power.
Nilipoanza kuomba, ugonjwa niliomba ya mauti kakuja.
When I started praying, that death,
Lakini sasa haikukuja risasi, ilikuja magonjwa.
but it did not come by bullets. It came
Magonjwa ilikuja, ilikuwa madhabahu za damu ya ukoo.
sickness about generation of ancestors.
Ndio maana kila mwaka tulikuwa tunazika kwetu.
Every year we used to bury.
Kijana akifika miaka 33 hatapita hapo.
When a man is 33 years, will not go beyond that.
Anaingia kwa pombe miguu na kichwa.
Goes there in drunkenness.
Alafu anapigwa na ugonjwa wa TB.
Afterwards, he struck with the TB.
Kuna wengine walikuwa wanapatikana na TB na HIV.
Others were found with TB and HIV.
Kuna wengine wanapatikana na TB.
Others with TB alone.
Nilipoenda kupima ndugu yangu hospitali nikapata ana lungs.
When I went to test my brother in the hospital, he had no lung.
Hata yenye anatumia saa hii siwezi kukwambia penye alitoa.
Even, I don't know why he got the lungs
Kwa sababu hiyo siku kila kitu ilikuwa ni moshi.
Because everything was smoking.
Anasema
Ni kweli siwezi jua, siwezi sema.
I don't know where the lungs came from.
Siwezi sema.
I can't say.
wakati alipimwa
Wakati alipimwa akasema nimsaidie tu kumuongelesha lakini anakufa.
Was tested, they said that I should advise him because he's just dying.
Hana maisha,
He has no life
nini
hakuna
again,
ilikuwa?
lungs.
no lungs.
Kila mahali ni moshi.
Figo, ni figo.
Everywhere,
Mapafu hizi hakuna, figo imeoza, hawezi ishi.
the lungs are not there, the kidneys are not there. He cannot live again.
Niko na shemeji yangu hapa Liz.
I have my in-law here, Liz,
Alikuwa hiyo wakati.
Hapo wapi?
was there at that time.
Au ndio walikuwa wananisaidia, wananishika mkono, wananitia imani kwake pa kuishi.
He used to help me, hold my hands, encouraging me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mandugu zake na marafiki zake town wameshasema amefika mwisho.
The brothers and friends there, they had said that he has reached his end.
Hao ndio walikusaidia hospitali.
Hao ndio walikuwa wananisaidia hospitali.
Wewe ndio ulisikia hiyo?
Nilienda siku moja, tulikuwa na shemeji yetu mwingine alikuwa amelazwa hapo, nikaenda kumuona.
I went to visit him.
Daktari akaniuliza unahusiana aje na huyu?
The doctor asked, what is your relationship with him?
Nikamwambia ni shemeji yangu. Akaniambia amebakisha tu pints 2 ya damu na akufe.
He has only 2 pints of blood and he
Nikachukua tu dawa nikampea akameza, ndio nikatafuta elimu.
I sought for Irene and the lungs were not there.
Mapafu hakuna.
Haikukua. Sasa akakaa.
Haujui yenye anatumia saa hii.
Sijui, siwezi eleza. Papa, hiyo siwezi eleza.
Huwezi eleza hiyo.
That one I cannot say.
Siwezi.
Daktari sasa ndio anaeleza.
Sasa tulikaa hospitali miezi 3.
We were there in the hospital for 3 months.
Damu, madaktari wanakuja wanapima, wanapata ako na 2.8.
The doctors come, test, they find him 2.8.
Mtu ako na 2.8 amebaki mfupa.
He's there just in bones.
Alikuwa anatembea anaenda choo.
He used to go to the toilet and even come out of his soul.
Alikuwa anaweza toka kwa nafsi yake. Anabaki ananyamaza, anapiga nduru.
I screamed.
Alafu nilikuwa na mtoto wangu mdogo anaitwa Ifresha.
I had my small child.
Alikuwa amejua kitchen, alikuwa anajua vizuri kwa anko yake.
What she knew, that the uncle dies and revives.
Anko yake huwa anakufa na anafufuka. Wakati tena nikianza tu kulia ananiambia mama, hapana, acha lia.
When I start wailing, she'll tell me, no, don't cry.
Anka kufa, anka fufuka.
Uncle has died, but he revived.
Na kweli ilikuwa hivyo.
That is how it used to be.
Alikuwa anatoka kabisa.
He used to live.
Napiga nduru, madaktari wanakuja wanamfunga mdomo, wanajaribu kumfunga macho, ako na macho kubwa kubwa.
I screamed. The doctors come, they shut his mouth. They try to shut his big eyes.
Sasa akikufa inabaki nikiangalia.
But he died.
Sasa alikuwa ananiangalia tu.
He was just looking at me.
Yaani macho afungi.
Hakufungana, ni kubwa kubwa.
The eyes were big and he was just looking.
Sasa umefunga mdomo.
The mouth is shut.
Madaktari wanakuja wanafunga mdomo, wakifunga macho ana sneeze.
They forced the mouth to shut. When they shut the eyes, he sneezes.
Akisha sneeze wanasema baada ya.
After sneezing, they say he's still alive.
Nikatoka na hiyo hali kule hospitalini.
I got tired with that situation in the hospital.
Nikamtoa.
I removed him there.
Kwanza before nimtoe, madaktari wakaniambia hakuna damu.
Before I removed him there, the doctors told me there is no blood.
Nikaambia nimepata damu lakini iko Nairobi.
I said, I have found blood, but it's Nairobi.
Wakaniambia ni haya ambulance. Nikawaambia ambulance iko tu, niko na gari ndogo.
The ambulance, I have my own car.
Lakini referral ilikuwa Pouch.
The referral was there in Powerhouse.
Nilibeba yeye nikamtoa hospitali, nikampeleka Pouch.
I carried him from the hospital, took him to Powerhouse.
Papa alikuwa akiweka tu mkono anaanguka.
When Papa lays his hand on him, and I say, I take him again
Na mimi naona hapana, hajaombewa bado. Namrudisha. Nawekewa mkono anaanguka.
He sneezes.
Ushers wanamtoa.
The usher take him.
Naona bado, namrudisha.
I say no. I take him back.
Nilimrudisha mara 6.
I did that the sixth time.
Sasa ya 6 ndio papa alimshika. Akamshika na ni mfupa alikokea mkono hivi.
When he puts his hand
Wapendwa, hizo picha ningekuwa nazo hamungeamini.
So ulete siku moja.
you will not
Zilipotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomleta referral nyumbani walikuwa wamejua amekufa, hata wanatangaza.
Home they knew they were announcing that he's dead, that it is over for him.
Wanasema huyu amemalizika. Lakini nakumbuka kulikuwa siku moja wakifungua maombi ya Saturday.
I remember one day they were opening Saturday prayer.
Hiyo siku waombezi wa Saturday wakasema wanataka kufungua hiyo maombezi na wanaita papa kutoa dhabihu.
They say they want to open. They are calling Papa so that they can give us something.
Sasa hiyo wakati walipoenda, hiyo siku nilikuwa na shilingi 5,000.
I had 5,000 shillings.
Nilikuwa naenda kununua dhabihu.
I was going to buy a
Nilipotoka kwa kazi kwenda penye nilikuwa nimempangishia nyumba, nikapata kama kawaida yake ya kukufa amekufa.
where I rented a house for him. I found him dead again.
Sasa mtoto wangu yeye anasema mama, angaa kukufa lakini atafufuka.
My child said, Mama, you just revive.
Sasa mimi sikujua anamaanisha ni kuingia kweli amekufa kawaida yake na naangalia.
Going into the house, he's dead and was just looking.
Nikamtoa.
I removed him.
Tukifika district kulikuwa na mgomo.
Reaching district, there was a strike.
Ikabidi nimpeleke kwa Egesa.
So I took him to Jesus' place.
Kufika kwa Egesa wakasema nataka 5,000.
They said they wanted 5K.
Na hiyo 5,000 ndio nilikuwa nayo nimlete kwa madhabahu.
The 5K I had to bring them to the altar.
Nikalipa.
So I paid.
Nilipolipa akawekewa maji pande nne, akasneeze tena akarudi.
When I paid, he was put in a drip for 5. He sneezed and came back.
Aliporudi
After coming back, we prayed with the drunkards.
tuliomba na walevi wanajua kuomba.
They know how to pray.
Wapendwa, walevi wanajua kuomba.
They know how to pray.
Hiyo siku tuliomba, walevi waliomba mpaka wagonjwa wakatoka kwa room yao wakakuja kuomba.
We really prayed with them. They prayed until the others came.
Waliomba mpaka pombe ikaisha kwa uso.
They became sober.
Hao watu usicheze nao.
Don't mess with them.
Wanalewanga tu, lakini ni waombezi wazuri.
They are drunk, but they are good intercessors.
Unapodai wadai.
When you claim for them, claim them.
Nilipotoka hapo nikakuja hiyo siku
I came that day.
Haya, fupisha sasa.
nikakuja.
Anzia hapo.
Mimi njia yangu nilikuwa nimekuja kuleta nafsi ya ndugu yangu kwa mkono ya baba mtume.
I had come to bring the soul of my brother to the hands of people are carrying their things.
Watu wamebeba vitu vyao, wamebeba kuku, wamebeba nini. Mimi nimeshika nafsi ya ndugu yangu kwa mikono miwili.
But for me, I was holding the soul of my brother in my two hands.
Watu wako laini, mimi pia nasonga.
People in the line, I was also moving.
Nilipofika kwa mikono ya baba mtume nilinyenyekea nikapiga magoti.
When I reached at the hands there, I knelt There, I released my soul in the hands of the apostle.
Nikaachilia nafsi ya ndugu yangu kama dhabihu tosha kwa mikono ya Baba Mtume. Kutokea mahali hapo, maisha ndugu yangu haikuwa jinsi ilivyo.
Since that day, the life of my brother changed.
Hapo ndio maisha yake ilibadilika na akafunguliwa na akafanyika jinsi alivyo mpaka leo.
The life changed. Was set free. Now the way he is today.
Ninashukuru Mungu.
I'm grateful to God.
Baba Mungu akubariki.
Papa, God bless you.
Sasa nikupatie tu dakika 3, utapata nafasi siku nyingine. Ushuhuda unao mnaweza maliza masaa.
Bwana asifiwe.
Huyu vile unavyomuona hivi ni Mungu.
As you see him, it is only God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena kanisa.
Amen.
Mimi sina mengi, namshukuru Mungu.
I have not much to say. I'm thanking God.
Kwa majina naitwa Boniface Otieno Oduor.
They call those names.
Niko na jina mingi na zote ni zangu na zina sababu pia, but nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo yote.
I have many names. They all belong to me. They have their reasons. But I'm grateful to God because of all that.
Nafikiria mmesikia,
You've heard
Sema siku ile ulienda nyumbani kwa matanga, ukatoa ushuhuda kwa matanga huko kwao.
mnaamini Mungu ametenda. Sasa
Sasa hiyo tu.
kitu ya kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya vile ameweka maisha yangu kwa sasa, kwa sababu hii maisha yenye niko nayo kuna watu hawajaiona, wakiona wanashangaa.
the first thing. I want to thank God because of my life today. The life that I have, some people didn't see. When they see, they wonder.
Wale watu ambao walikuwa wananijua.
Them that used to know me.
Hata juzi nimekuwa nyumbani, tumekuwa na matanga ya baba yangu
Recently I went home, there was a burial of my father.
na ilifanyika vizuri sana, kwa sababu kuna watu waliona Mungu na kuna watu bado wanataka kufikiria kuhusu mimi.
Things went smoothly because some people saw God and others want, they want to think about me.
Nilikuwa kwa matanga ya baba yangu, ukawa mimi ndio nilikuwa mjukuu kijana ambaye aliweza kupata nafasi ya kutoa ushuhuda katika matanga.
I was in the burial of my father. I was the grandchild that was to testify there.
Nafikiria wengi wenu ama karibu wote wenye wako hapa, hakuna mtu ashaiona mwenye amefanya ushuhuda kwa matanga akabarikiwa pesa.
Them that are here, you've never seen somebody testifying and if such a person,
Kama kuna mtu kama huyu ameshaiona, tafadhali wewe ni wa maana. Mimi nilitoa ushuhuda kwa matanga nikabarikiwa, wakanibariki na pesa, walipiga vikelele wakanibariki na pesa.
I testified in the Bible and I was blessed. They gave me money. They gave me money.
Kwa sababu gani?
Why?
Watu wengine hawakuamini kama ni mimi.
Some people didn't believe I'm the one.
Watu wengine naye nikasema kile kitu ambaye iko kwa moyo yao, kwa sababu sisi kwetu huko watu wengi wanaamini maisha ni ya uchawi.
Others said, what is in their heart? In our area, people believe in witchcraft.
Watu hawaamini kwa maisha ya Mungu, wanaamini kwa maisha ya uchawi.
People don't believe in God. They believe in witchcraft.
Huyu ako na uchawi kiwango fulani, huyu ako na uchawi kiwango fulani, huyu ndio mkubwa sasa.
This one has this witchcraft. This one has this witchcraft. Now this one is the superior thing.
Lakini sisi hapa Busia, nashukuru Mungu, tunaamini kupitia Mungu milima zinavunjika.
But for us here in Busia, we thank God. We believe in God that mountains are brought down.
Sasa nilipoamka mimi niliongea mambo moja tu.
Now when I stood, I spoke one thing.
Kuna jambo ambayo wageni walitoka Nairobi walizungumza kwa boma yetu.
Them that came from Nairobi, they spoke about our when they came,
Walipokuja, wapendwa, wageni wasigharamike katika matanga ya kwenu, mtatukanwa.
you are going to be abused if they are going to take for the burial.
Wageni waligharamika, walinunua vitu, wakanunua chakula, wakanunua jeneza.
They were the ones who they bought food, they bought things, they bought the coffin.
Sasa walipofika kwa boma, wakauliza wenye boma, hii mnatuambia imebaki nini kwa hii boma yenu, mmefanyako nini?
They came to the home, they asked the owners of the home, now, what have you done in this?
Hakika watu ya boma walikasirika, wakataka kupigana na wageni.
They were annoyed. They wanted to fight with the people.
Mimi wakati niliamka kutoa ushuhuda, nilisema hapana, kuna kitu hamfikiri vizuri hapa.
When I stood to testify, I said no. There is something that is not why.
Kwa sababu gani? Wageni wako sawa,
The visitors arrived.
wageni wameongea, hakuna kitu yenye mmefanya, wageni wako sawa.
They have spoken, you have done nothing, the visitors arrived.
Kwa sababu watu wenye wanaanza fanya hii kitu ndio hao wamelewa.
Then the do these things are very drunk.
Watu wote wamelewa.
All of them are drunk.
Kando na hiyo, wamelewa kwa sababu ya ule mchawi ambaye anaharibu boma.
Besides that, they are drunk because of that which that is spoiling the home.
Nikasema mchawi badala ya kuharibu watu,
I said, instead of spoiling people's life, your charm is good, is
hii dawa yako ni mzuri, inaharibu watu. Kama inaharibu watu hivi, si hata pia itafutie watu kazi.
may it
Kesho wageni wakirudi, warudi wapate mahelikopta hapa, wapate matanga imeandaliwa vizuri, kuliko kuharibu watoto ya watu.
when people they return good things instead of spoiling people, they are drunk, they cannot
Hao watu wamelewa, hawawezi fanya chochote.
Ati hiyo dawa
do anything.
Hiyo dawa itengeneze, itafutie watu kazi.
May you set jobs for them.
Kama dawa inaanza haribu mtu mpaka asifanye kitu, si hata kazi inaanza tafuta. Labda badala ya kutuua ama kutuharibu hivi, tutafutie kazi na hii dawa.
Instead of destroying jobs for us,
Hata wewe pia kesho upate gari utembee nayo, Upate nyumba mzuri ujenge, upate
tomorrow you can And build a
Pigie Bwana makofi.
pesa.
Hiyo ni maneno ya hekima.
Pasta kwanza ndiye aliamuka akanibariki 200.
The pastor wrote, and blessed me with 200.
Mwingine pia akaamuka, mpaka wachawi wenyewe pia wakanibariki.
Another one stone.
Haya, barikiwe, pigie makofi. Hey, hiyo ni mfunuo.
Now that is if charms can destroy
Kama dawa inaweza haribu, basi inamaanisha dawa iko na nguvu, inaweza kutengenezea hata mtu apate kazi.
can make a job for somebody.